Kama kuna changamoto kubwa ambayo mwanadamu yuko nayo ni uwezo wa kuona udhaifu wake. Mtu yoyote ni ngumu kuona udhaifu wake. Kwa hiyo kila mtu ukimtafakari anajikubali. Kila mtu ukitafakari utakuta anapiga story, anaisema familia ya mwenzake, lakini ukimsikiliza wewe unayemsikiliza hata unamuonea huruma, kwa sababu familia yake ina matatizo, shida ni nyingi kule kwake kuliko huyu anayemsema. Ndio tuko hivyo, hata wewe hata mimi. Ni rahisi kuona shamba la mtu ukasema pale alikosea bwana, sasa hiyo ndio umepigwa. Wewe ndio kabisa umevuna ngwaru tu, lakini unakosoa shamba la nani? Pale angetanguliza mbolea angevuna, pale alikosea, ile kitu alikosea tangu mwanzo. Sasa hiyo unahadisia kwa weledi, anayejua ya kwamba wewe ndio umepata hasara kuliko wengine ni yule unayemhadisia, lakini wewe huoni ya kwamba wewe umekosea, unaona mwenzako amekosea. Yule jamaa bwana ameharibu watoto mwenyewe, aliwadekeza mno. Kwa nini? Kwa sababu watoto wake hawaendi kanisani, lakini wakwako kanisani hawaji, bangi wanavuta, hawaeleweki, lakini huoni wa kwako. Nafikiri kwa kutumia mifano michache michache ya kawaida tu tutakuja kujikuta kwamba tuko na jamii inayoona matatizo ya watu, inayorekebisha watu wengine, inayokosoa watu wengine, inayolaumu na kuhukumu watu wengine, lakini watu wasiojua kujiangalia wao wakagundua ya kwamba wao ni wabaya kuliko wale wanaoonyoshea vidole. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Yesu akawa anasisitiza, anawafundisha, anawaambia msio watu wa kuhukumu. Pale mwanzo pale kwenye ule Mathayo 7 anasema msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilichomo ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauangalii?